E bana, kama unavyoona niko na Bigi hapa, wananchi wote wamekusanyika mahali ambako Young Africa wamefikia. Ni hoteli kali sana hapa Dodoma, nadhani ni the number one, inaitwa Midland Hotel. Brother, mambo ni aje?
Bana, poa poa mwanangu.
Naona umeisindikiza Yanga kutoka SGR mpaka hotelini kwake. Kwanza umejisikiaje kuiona Young Africa kwenye ardhi yako nyumbani?
Nimejisikia furaha kuona chama langu pendwa Dar es Salaam Young African ukija makao makuu ya nchi Dodoma kucheza na Coast.
Hapa mwenye aliyeleta faida kwako ni Young Africa au Coastal Union kusema mchezo wa Dodoma?
Unaweza kusema Coast ameleta faida kwa wakazi wa Dodoma kwa sababu watafanya biashara kuwaleta Yanga, na washukuru Coast kuchagua uwanja wa Dodoma waje kufungiwa Dodoma. Maana hapa Dodoma bana Yanga inajua uwanja wetu, kila mtu lazima aje afya. Yanga mechi zote anacheza Yanga Dodoma lazima ashinde.
Lazima ashinde. Hebu niambie, jeuri hii unaitoa wapi?
Mimi na jeuri Yanga unaionaje kaka? Hii Yanga hii hatari kaka.
Yanga hatari.
Oh, gusa unate inaitwa hii.
Yanga ya Pacome.
Hii Yanga Pacome hii bwana, wewe acha ndugu yangu, acha mtu litakufa jitu kesho hapo, watu watakimbiana. Kosi namuonea huruma sana. Bora angechagua viwanja vingine kuja Dodoma. Na sisi mashabiki wa Dodoma tulivyokuwa tuko moto. Tumeungana matawi yote kuisupport Yanga, hatoki mtu.
Msemaji wa Namangushi Coastal Union anasema kwamba kigezo kilichowafanya waichague Dodoma ni kwamba mashabiki wa Dodoma wanapenda michezo. Hawakujua kama ni mashabiki wa Dodoma ni Yanga.
Yaani hao Coast nakwambia hapo wamekuja machinjioni. Kwanza mimi nataka kusema mimi nipongoze kwanza uongozi wa Dar es Salaam Young African tukiongozwa na engineer Rais. Yeye kauli mbiu yake akifika Dodoma anaikabidhi timu kwa matawi. Anaambia matawi yote ya Dodoma yanaungana na kuwa kitu kimoja, anatuachia mechi tunamaliza mechi. Wewe ndio angalia kesho kipindi cha kwanza goli 2-3, kocha wanatafutana kesho.
Kwa bila au 3-3?
Sisi hamna watapata goli goli watalitolea wapi? Kwa beki zetu zile watapata goli wale wajomba.
Hapa Asinki.
Wewe hatari, wewe nakwambia hatari, wewe ngoja kesho uone.
Bado Koplo back.
Wewe acha tu.
Dada, mambo?
Safi, habari.
Safi kabisa. Umevaa uzi mweusi kabisa. Kwa nini unapenda uzi mweusi?
Napenda uzi mweusi kwa sababu ya rangi yangu.
Ah, bwana wewe. Mbona wewe naona weupe?
Mimi sio mweupe mimi.
Kameramani huyu mweusi mweupe.
Mimi mweusi. Rangi ya dimu.
Rangi ya chocolate. Kipi ambacho kinakufurahisha mpaka sahi msimu huu kwa Young Africa?
Mpaka kinachonifurahisha mpaka sasa hii ni ushindi wetu tu. Kila atakayekuja tunabamiza, maisha yanaenda.
Kimataifa lakini.
Kimataifa pia hatuogopi mtu.
Kila anayekuja Hey, sasa nikwambie dabi imeyeyuka shwa mpaka jamaa wajipange.
tunapiga. Wao wajipange watatukuta.
Nyie mko tayari wakati wote?
Kivyo vyote vile.
Eh?
Soma kwanza huko nyuma.
Kameraman unafeli wapi? Yanga mitano tena. Maana yake mpaka 2030. Mitano si ndio imeanza sasa hii?
Ndiyo, mitano imeanza sasa hii.
Kwa mpaka 2030.
Mpaka kieleweke.
Ah, sasa mimi ningekuwa Simba. Ningehamia Yanga.
Hamia Yanga wengi tu wamehamia mbona?
Kweli? Injinia anapokea? Watu wenye uraia pacha.
Tunapokea, sasa wataenda wapi? Wataenda wapi? Si lazima tuwapokee apate furaha.
Kabisa. Dada, kuna watu wanaamini kwamba wakazi wote wa Dodoma ni Young Africa. Unaamini hilo?
So naamini, yani asilimia kubwa hata nyinyi waandishi wa habari mnaamini.
Unataka kusema na kameramani wangu hapa ni Yanga?
Wote mnaamini kwa mtazamo mpaka mnafika maeneo haya na nyie pamoja, yani pamoja na yote na nyie ni Yanga.
Yanga iko Dodoma ni kwa ajili ya kutetea alama tatu za ugenini dhidi ya Coastal Union. Wewe kama shabiki umejipangaje kwenda kuishangilia Yanga hapo kesho?
Mimi kujipanga kwangu
Huyu wewe usimchukue.
Mimi kujipanga kwangu kiukweli nimejipanga na napenda kualika wana Yanga wote wa matawi mbalimbali wote kesho tupate kusogea kuwatia hamasa wachezaji wetu wa Yanga, na naamini tutaondoka na alama tatu.
Ule uwanja utajaa?
Yaani cha kusema hivi, kama kuna uwezekano wa kupanua uwanja upanuliwe kwa siku ya kesho.
E bana, uwanja upanuliwe kwa siku ya kesho. Niko na dada hapa. Huyu bana ndo nyota ya mchezo. Wanayanga wenyewe wanasema ushindi uko kwako. Hebu sema neno Young Africa ipone.
Yanga bingwa.
Yanga Musa, matajiri huwa wanazungumza maneno machache sana.
bingwa.
Huo ni msemo maarufu sana wa tajiri wa Young Africa mwekezaji Ghalib Mohamed akisema Yanga bingwa basi amini, lakini msimu huu bado hajatamka chochote. Mimi nikiripoti kutoka hapa kwenye hoteli kutoka MSN hatuna la ziada. Kikubwa tukutane katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma ambapo Coastal atakuwa mwenyeji wa Young Africa, watoto wa Kariakoo Jangwani pale.